Uhalifu wa mpinga Kristo.
Of the Antichrist. Now, we've dealt with some of these issues already
Tumezungumzia mambo haya tayari jana, lakini labda inaweza tuweke mambo machache mawili kwa mtazamo ili tujue tunakwenda wapi.
but perhaps we put one or two things into perspective and see where we're heading. Before I do that, what is a beast in the Bible?
Kabla tujasonga mbele, mnyama ni nini katika Biblia?
It's a political entity.
Ni mfumo wa kisiasa, na tunapata mnyama katika Ufunuo, na tunaona kwamba mnyama huyu katika Ufunuo 13 anatoka baharini, yani miongoni mwa mataifa, na ana sifa zote za pembe ndogo, sifa zote za pembe ndogo.
Now, we find the beast in Revelation as well. And we find that beast in Revelation 13, and it rises up out of the sea amongst the nations. And then it has all the attributes of the little horn. All the attributes of the little horn. And we'll deal with that prophecy in detail, I think it is tomorrow night.
Na tutaweza kuangalia unabii huu labda kesho jioni, kesho usiku.
Tomorrow night. And somebody asked me earlier, is America in prophecy?
Mtu akaniuliza awali, je, Amerika ipo katika unabii?
Well, come and listen tomorrow night.
Njoo kesho usikilize ili tuweze kuangalia Biblia inasema nini, kisha uweze kuamua mwenyewe kama ipo ama la.
Let's have a look what the Bible says, and then you decide for yourself if it's in there or whether it's not in there. I mean, this is a thunderous time that we're living in.
Ni unabii, ni wakati mkuu tunaoishi.
Now, if something walks like a duck, looks like a duck, and quacks like a duck, then it's probably a duck, right?
Unajua, iki kitu kikitembea kama bata na kinaonekana kama bata na kina sauti kama daka, basi pengine ni bata. Hivyo basi, ikiwa kitu kina sifa zote za pembe ndogo katika Danieli 7, basi uwezekano kwamba ni pembe ndogo wa Danieli sura 7 ni mkuu.
So therefore, if something has exactly the same attributes as the little horn in Daniel chapter 7, then what is the probability that it is the little horn in Daniel chapter 7? Pretty good, right? Okay. So this power we'll be tomorrow night, and there's so much to deal with.
Hivyo basi, nguvu hizi ambazo tunaweza kuzungumzia usiku wa kesho, na kuna mengi ya kushughulikia na hatuwezi kufungua yote kwa jioni moja, lakini hebu tuweze kuangalia nguvu ya pembe ndogo hii na tuangalie baadhi ya mambo na ilifanya nini.
We cannot open it up all in one evening. Let's have a look at power and look at some of the aspects of what it did. The little horn power in Daniel 7:25, we saw last night, would think to and laws.
Pembe ndogo katika Danieli 7:27 tuliweza kuona kwamba ataazimu kubadili majira na sheria.
Of course, he says that he can change times and laws.
Bila shaka anasema kwamba hawezi kubadilisha majira na sheria ya Mungu, lakini kwa halisi anadhania
He can change the times. He can change God's law. But in actual fact, he only presumes to. He is presumptuous.
tu.
Nobody can change God's law and get away with it.
Hakuna mtu anayeweza kubadilisha sheria ya Mungu na kuweza kwenda bila malipo.
Would you agree? Remember the Sabbath day to keep it holy.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa siku 6 utafanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako.
6 days shalt thou labor and do all thy work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. And in it you shall not do any work, nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates.
Siku hiyo hutafanya kazi yoyote, wewe wala mwana wako au binti wako, wala mtumishi wako au wa kiume au wa kike, wala mnyama wako, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa kuwa hii ni sababu, kwa siku 6 Bwana aliumba mbingu na nchi.
For, and now there's a reason, in 6 days made heavens and the earth. Now, what does the evolution theory do with that?
Je, dhana ya mageuzi inasemaje kuhusu jambo hili?
Throws it in the waste paper basket.
Inaliondoa na kuitupa mbali.
How many lectures did we spend here saying that you cannot throw that text into the waste paper basket?
Je, tumekuwa na mafundisho mangapi tukionyesha kwamba hauwezi kuondoa kipengele hiki?
Was it so? I think so. You cannot throw that in the waste paper basket.
Huwezi kuondoa kipengele hiki.
Now, why so much effort to throw that piece in the waste paper basket?
Na kwa nini basi kuna vitu vingi vya kuondoa fungu hili?
Because if that piece is not in the waste paper basket, then you're in trouble with this one.
Kwa sababu usipoondoa kipengele hii bado tuna shida.
The sea and all that in it is.
Bahari na vyote vilivyomo,
And he rested on the seventh day.
lakini akapumzika siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato na kuifanya takatifu.
Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Exodus 38:11.
Kutoka 28:11.
That means he set it aside for holy use.
Kwa hivyo inamaanisha aliweka kando kwa ajili ya matumizi matakatifu.
Now, man was created male and female, representing communication on a horizontal level.
Mtu aliumbwa wa kike na wa kiume, akiwakilisha mawasiliano katika ngazi ya usawa.
He was to be confederate.
Ilikuwa lazima akuwe kwa mahusiano, lakini bila Mungu ndani ya mpangilio huo, ndivyo unavyoona sasa machafuko ya jumla, sio tu katika ndoa, lakini kwa ujumla.
But without God in the equation, you have what you have today, total chaos. Not only in marriage, general. You have to have God in the equation.
Lazima Mungu awepo katika uhusiano.
There's quite an interesting story. When I first came into contact with God, I was actually quite jealous of him because he requires first place.
Kuna hadithi ya kuvutia hapo. Nilipompata Bwana nilikuwa mwenye wivu sana, kwa sababu alihitaji sehemu ya kwanza, na nilikuwa nimemuoa mke wangu na alikuwa ni wangu kabisa.
And I was married to my wife, and she was all mine.
Lakini hapa lazima nilikuwa nafaa nishiriki naye.
And now I had to share her. That was tough. I walked around with a lip this long for quite a while while I was mulling this over.
Ilikuwa ni ngumu. Nilitembea kwa mdomo mrefu kwa muda nikifikiria mambo haya.
Maybe just a bit weird, but I was thinking about these things.
Nilikuwa nafikiria mambo haya. Hatimaye nilipoanza kutambua tabia ya Mungu na kutokuwa na ubinafsi wake kwa jumla, na ikiwa mtu ni 100% bila ubinafsi, kwa sababu Kristo alijimimina kwa ajili ya wanadamu.
Eventually, when I started realizing the character of God and his total selfishness, if somebody is 100% selfless, like Jesus was and poured himself up for mankind, if he's 100% selfless, then how much are you going to get out of the deal if you are dealing with such an individual?
Kwa hivyo je, mtu huyu ikiwa utakuwa na mahusiano naye utapata ngapi?
You're going to get 100%.
Utapata yote. Na hiyo ndio uzuri wake.
And that's the beauty of it. You see, if you love God supremely, You get God's love supremely, unselfishly poured out upon you.
Unajua, unapompenda Mungu kwa ukuu, utapenda upendo wake kwa ukuu bila ubinafsi ikimwagwa juu yako, na mibaraka inakuwa mikubwa, na kwamba uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke inaongezeka
And the blessing becomes so great that the relationship between a man and a woman increases in relationship glory, whatever you want to call it, millions of times.
kwa utukufu wa uhusiano na mara milioni, na inaongezeka kwa sababu Mungu yupo katika mahusiano.
It gets enhanced God is in the equation. In fact, God can set so many of our selfish rituals straight.
Ni kwamba Mungu atatusaidia kutokana na ubinafsi wetu.
How many people are linked to each other by selfish ties?
Je, ni watu wangapi ambao wanahusiana katika mahusiano ya ubinafsi?
That the one may not do this or that to the other because the other one restrains him.
Kwamba mtu hawezi fanya hivi ama mwingine kwa sababu mwenzake anamzuia.
Now, if you have the Spirit of God in you, you become selfless.
Ikiwa uko na Roho wa Mungu ndani yako, utakuwa bila ubinafsi na mtazamo wako ubadilika, na unataka kumfanya mwenzako awe na furaha kwa kumpa uhuru zaidi.
Your whole view changes, and you want to make the other one more happy by giving more and more freedom.
Na bila shaka ni hatari kwa mtazamo wa ulimwengu, kwa sababu uhuru inamaanisha kwamba unaweza fanya kitu ambacho unataka.
And of course, that is dangerous in the eyes of the world, because freedom means you can do what you want to. So it's a question of choice. So if you are making choices within the realm of what God has defined as right and good, then the relationship can blossom.
Hivyo basi, ikiwa unafanya uchaguzi katika maeneo ya kile kitu ambacho Mungu amefafanua kwamba ni njema, hivyo basi uhusiano utakuwa.
It's absolutely amazing. So here God says that you must keep the Sabbath day, for in 6 days the Lord made the heavens, the earth, the sea, all that is in them.
Kwa hivyo hapa Mungu anasema lazima ushike Sabato, kwa sababu siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo.
That is the creator.
Yeye ni muumbaji.
He's the one that brought it all about.
Yeye ni yule aliyeleta mambo haya, na akastarehe siku ya saba.
And he rested on the seventh day. He rested. Was God tired?
Alipumzika. Je, Mungu alikuwa amechoka?
No, God wasn't tired.
Hapana, Mungu hakuwa amechoka.
So what is this rest that he found in his relationship with man?
Je, pumziko hili alilolipata katika mahusiano wake na mtu?
He rested because in man he found the fulfillment of his whole plan for the entire universe.
Akastarehe kwa sababu katika wanadamu aliweza kupata itimizo, furaha yake ya ulimwengu, yani mpango wake, kwa sababu kwa mtu utukufu wa Mungu ungeweza kuonekana.
His whole plan. In man was to be made manifest the glory of God. He created man for his own glory, says the Bible. In other words, man was to reflect to the universe the glory and the wisdom of God.
Inamaanisha kwamba binadamu angeweza kueneza utukufu wa Mungu ulimwenguni.
It's a noble, noble purpose.
Ni wazo kubwa, ni wazo zuri.
Tremendous thought.
Kwa hivyo hapa Mungu anaona kiumbe hiki kipya na akapata utulivu ndani yake.
Here, God looked at this new creation of his and he found rest in it. It's like when you have a new relationship.
Ni jinsi ambavyo una mahusiano mapya, umemkuta huyu mwanamke wa ndoto zako, au kama unatoka katika jinsia tofauti, yani mtu huyu wa ndoto yako, na mmetengwa kwa muda na mnarudiana tena, na kwa mara ya kwanza unapomwangalia yule bwana na kumshika yule bwana, unakosa cha kusema ila tu
You've met this woman of your dreams, or if you are of the opposite sex, this man of your dreams. And you've been separated for a while, and now you come together again for the first time, and you look at each other and you hold each other, and you have nothing to say except rest.
mapumziko, kupata mapumziko katika mahusiano.
To find rest in the relationship. Does that make any sense?
Kwa hivyo Mungu alipumzika, akakuta amani katika uhusiano, ingawa alijua kwamba vita vingeweza kutokea tena kwa sababu ya matokeo, kwa sababu shetani alikuwa na hasira wakati Mungu alimuumba mtu.
So God rested. He found peace in the relationship, even though he knew war was going to break out all around them as a consequence, because the devil was angry when he created man. He was angry, but God found rest in man, and man can find rest in God despite what's going on around us.
Alikuwa na hasira, lakini Mungu akapata pumziko katika Mungu, na pia mtu anaweza kupata mapumziko katika Mungu licha ya mambo yale yanayoendelea.
So he rested on the seventh day.
Alistarehe siku ya saba, kwa hivyo Mungu akaibariki siku ya saba na akaitakasa.
Therefore, the Lord blessed the seventh day and hallowed it.
Je, unajua watu wawili wapenzi ambao wanapendana sana wanaweza kupata mapumziko katika kila mmoja licha kwamba dunia nzima inachomeka?
Do you know two lovers really love each other can find rest in each other, even if the whole world is going up in smoke around them? Do you know that?
Ni wazi.
Absolutely.
Kwa hivyo tunaweza kupata pumziko katika Mungu.
So we can only find rest in God. So God took this Sabbath day and set it aside for a holy purpose.
Kwa hivyo Mungu akachukua sabato hii na kuiweka kando kwa ajili ya matumizi matakatifu.
And he said to man, you go and have dominion.
Akamwambia binadamu kwamba utakuwa na utawala, utakuwa na chochote kitu ambacho unataka, utakuwa na nguvu, utaibadilisha, utairekebisha.
You go and do whatever you want to do. You place the world under you. Put it into subjection. Change it, modify it, do whatever you like.
Lakini siku moja tuje tuwe na mahusiano.
Once a week, let's come and have holy communion together. We will talk every day.
Tutazungumza kila siku, tutatembea kila siku, tutazungumza kila kitu, lakini tuwe na siku moja.
We will walk together every day. We will commune every day. But let's set that aside. It's all about.
Hayo ndio yanayouzwa hayo.
Exodus 20:11, for in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all and he rested.
Kwa sababu kwa siku sita Mungu aliziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo na akastarehe.
And the Hebrew word there is nuach, whereas previously it was Shabbat,
Neno la Kiyahudi lililotumika hapa ni nuak, ambapo hapo awali walitumia Shabbat, siku ya saba.
the seventh day.
Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
The Lord blessed the Sabbath day and he hallowed it. And this nuach, if you look it up in the concordance, means to rest, to settle down.
Na hii nua katika mlinganisho inamaanisha kupumzika, kukaa chini, ina maana kuwa katika uhusiano.
It means to be confederate. It's like a be together, to have this feeling that, This is great.
Jinsi ambavyo nilikuwa nawaeleza hapo awali, kuwa pamoja, Kuwa na hisia kwamba jambo hili ni kubwa, sisi ni watu wa moja.
We belong together. Moreover,
Aidha, na aliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye.
I gave them my Sabbath sign them that they may know that I am the Lord sanctify them. This holy relationship, this capacity to do what is right, this will to do what is right, comes from God.
Uhusiano huu mtakatifu, yani uwezo huu wa kufanya kilicho haki, uwezo huu wa kufanya kilicho haki huja kutoka kwa Mungu.
And so the Lord gave the Sabbath as a sign them know that
Kwa hivyo Bwana alitoa sabato kama ishara kati yao ili wapate kujua kwamba yeye Bwana ni mmoja yule awatakasaye.
sanctifies them.
Ezekieli 12:20 nasema, hii ni moja kama, zitakaseni sabato zangu na zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kwamba mimi ni Bwana Mungu wako.
Ezekiel 20, verse 12 and 20. So, and here's another parallel text. And hallow my Sabbath, hallow them, and they shall be a sign between me and you, that you may know that I am the Lord your God. This is weird.
Hii ni jambo zuri sana.
Is it possible somebody else could be the Lord your God?
Je, inawezekana kwamba mtu mwingine anaweza kuwa Bwana Mungu wako?
Yes or no?
Ndiyo, kuna watu wengi, hata watu wa zamani, hata Waisraeli waliweza kupotea, wakaweza kuinamia miungu mingine.
Well, many people, the ancient even the Israelites, completely strayed and bowed down to another deity, whoever he was,
Labda alikuwa Moloch au Baal, alikuwa Ashtoreth na ule malkia wa mbinguni.
or whether it was whatever, or they worshipped Ashtoreth, the queen of heaven. All these strange deities.
Miungu yote hii ya ajabu.
God said, no, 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 listen here.
Mungu anasema hapana, sikiliza, mimi nina mkataba na nyinyi, zitakaseni sabato zangu na zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kwamba mimi ni Bwana Mungu wako.
I made a pact with you. Observe my Sabbath, and it shall be a sign between me and you. You may know that I am the Lord your God. It's like a test.
Ni kama mtihani.
A test. Exodus 31, verse 13.
Kutoka 31:12 nasema, waambia wana wa Israeli, ninyi ni lazima mzishike sabato zangu.
Also unto the children of Israel, saying, verily my Sabbath ye shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations, that you may know that I am the Lord that sanctifies.
Hii itakuwa ni ishara kati yangu na ninyi kwa ajili ya vizazi vijavyo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwafanyaye nyinyi watakatifu.
Not another. I am the one. Exodus 31:16, wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath, to observe the Sabbath throughout their generations for a perpetual covenant.
31:16 nasema, Waisraeli wataishika sabato kuiadhimisha kwa vizazi vijavyo kuwa agano la milele.
For a perpetual.
Kuwa agano la milele.
Now let's have a look at this sign.
Hebu tuweze kutazama ishara kwamba katika Kiebrania ni neno ot, kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
It is a sign in Hebrew, the word between me forever. Why?
Kwa nini? Kwa sababu kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, na siku ya saba akapumzika, na alikupumzika, yani nafash.
For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, rested on the seventh day, and he was refreshed. Nafash. Very interesting verse this. So it is a sign.
Kwa hivyo ni ishara.
And why?
Na kwa nini? Kwa sababu Mungu ni muumbaji wako.
Because God Yeah, he says there, I'm the one who made you.
Yeye ni mmiliki wako. Anasema kuwa nichagua mimi, hawa wengine hawakukuumba.
All the others made you. They just offering you in return, but death.
Hawa ni wezi na wanakupa bure, bali kifo.
So it is a sign God was.
Kwa hivyo ni ishara na Mungu alikupumzika.
Now what does that word sign mean?
Je, ishara inamaanisha nini?
Well, if you look up the Hebrew, go to your Strong's Concordance, do this all at home.
Unapoenda katika Kiebrania, katika mlinganisho, unaweza tazama pale nyumbani ikiwa una kompyuta, tazama, inasema ni bendera, ni muujiza kama ukipenda, ni alama ya kiwango, ni alama ya utambulisho.
If you have a computer, look it up. It is a token, ensign, miracle if you like, and it is a mark, signal, a distinguishing mark. That's the Strong's Concordance definition of the word.
Hiyo ni mlinganisho ya neno hili. Kwa hivyo Mungu je, ana alama?
So does God have a mark?
Je, ni nini?
What is it?
Ni Sabato.
It's the Sabbath. God has a mark.
Mungu ana alama.
Does the beast have a mark?
Je, mnyama ako na alama?
Yeah, it's called the mark of the beast.
Inaitwa alama ya mnyama.
I wonder what that is. Is it a computer in Brussels?
Je, ni kompyuta huko Brussels?
Is it a barcode chapped onto your hand?
Je, ni chapa katika makopo ambayo itatiwa mikononi mwako?
Is it something that you find on a can of beans?
Je, ni kitu ambacho tunapata katika makopo ya maharagwe?
At the bottom? Is God interested in lines on a can of beans, or is he interested in your character and your allegiance?
Je, Mungu ana nia na mistari kwenye makopo ya maharagwe ama katika tabia yako na utii wako?
What is he interested in?
Je, nia yake ni nini katika tabia yako na utii wako?
In your character and your allegiance. So let's have a look at this very carefully.
Hebu tutazame hii kwa umakini.
All right. So we've now established has a sign, and it is the Sabbath.
Tumeweza kujua kwamba Mungu ana alama na ni Sabato. Kwa hivyo ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwa sababu siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, na siku ya saba alipumzika, na hivyo basi akapumzika.
So it is a mark or a sign between Israel for in 6 days the Lord made the heavens and the earth, and the seventh day he rested, and he was So we must understand God's sign or his seal.
Hivyo basi lazima tuelewe alama ya Mungu, ishara yake au muhuri wake ni visawe hivi.
These are synonyms. Let's have a look at the seal of the United States.
Hebu tuangalie muhuri wa taifa la Marekani.
All right, the United States. A seal authenticates This is the seal of the President of the United States America.
Muhuri inatambulisha hati. Hii ni moja ya muhuri wa rais wa Marekani, na hii ni muhuri wa kifalme.
And this was a typical royal seal. This is the seal of George the Sixth, Regent King of England.
Huyu ni mfalme George wa sita, mfalme wa Uingereza.
Note the three elements.
Kumbuka mambo matatu: Kuna jina lake George wa sita, na inatoa cheo chake ni mfalme, na inatoa nchi yake ambayo ni Uingereza na tawala zingine.
It gives George the Sixth, and it gives his title, king, and it gives his territory, which is Britain, and the dominion. So a typical seal, all those components,
Kwa hivyo muhuri wa kawaida lazima iwe na vipengele hivi: cheo, ina jina na iko na nchi.
and it has the name, and it has the territory. And without it, a law would be useless.
Na bila hii sheria haina maana, itakuwa bila mamlaka yoyote.
It would have no authority. Now the Decalogue
Kwa hivyo dekalojia ni sheria, ni sheria ya Mungu.
is the law. Now this whole has
Sasa sheria nzima hii ina mamlaka yake tu kwa sababu ina muhuri.
only because in it.
Na Bwana akanipa zile mbao za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
Stone written with the finger of God, Deuteronomy 9, verse 10.
Kumbukumbu la Torati 9:10. Muhuri wa Mungu ipo katikati ya sheria.
Is in the heart of God's law. Let's listen to this.
Hebu sikize kwa makini.
All the other commandments are just commandments.
Amri nyingine zote ni baadhi tu ya amri: usiue, usifanye hii, usifanye hivyo, usifanye kuwa Mungu mwingine zaidi ya mimi, usilitumie jina la Mungu bure, waheshimu baba yako na mama, na utakuwa na maisha marefu.
Thou shalt not kill, thou shalt not do this, thou shalt not do that, thou shalt not have another God besides me, thou shalt not use the name in vain, honor your parents and you will have a long life, etc. But here, there's something special.
Lakini hii hapa kuna kitu ya kumbuka: siku ya Sabato itakasa, siku sita na ufanye kazi yako, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mungu wako.
Remember the Sabbath day to keep it holy, 6 days shall you labor and do all your work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. For sixth day, the Lord. There's his name.
Kwa sababu kwa siku sita neno jina la Mungu pale linatajwa, aliumba mbingu na nchi.
That's Yahweh. That's God's name. He made heaven. So that is the title.
Kwa hivyo hiyo ndiyo cheo, jina lake.
He's the creator. And what is the dominion?
Je, anaongoza wapi?
Earth, sea, all that is in it.
Na vyote vilivyomo.
So there you have the dominion, all the elements of that.
Kwa hivyo hapa uko na eneo lake.
And without the law would have no authenticity.
Na bila Sabato amri haina ukuu wake, itakuwa tu ni hati yoyote.
It would be just another document. Now it has the stamp of God,
Lakini ipo na muhuri ya Mungu, yaani Yahweh muumbaji wako, akiwa na mamlaka dunia na kila kitu kilivyomo na mataifa yote na kila kitu kilichoumbwa kipo chini ya mamlaka yake.
dominion, earth, everything, everything created is by dominion. If the United States makes
Ikiwa Marekani itafanya sheria mpya na itangaze, basi sheria hiyo lazima itiwe saini kabla ya kutimizwa.
new law, then that law must be signed by whom before it comes into effect? The president must sign it. And if the president doesn't sign it, the law is not valid.
Kwa hivyo rais asipoitia saini haina ukuu.
Is that right? All right. Now imagine, I want to use parable to explain this.
Kwa hivyo fikiria mfano huu.
Imagine we place ourselves back sometime there in the times of Germany.
Fikiria tupo nyuma kwa wakati wa Ujerumani na Adolf Hitler anaingia madarakani na ana hisia kuu kuhusu nguvu zake.
And Adolf Hitler comes to power. And he's so impressed with his power, he wants to make sure that there is no opposition.
Hivyo basi anahakikisha kwamba hakuna upinzani.
So he proclaims a law.
Kwa hivyo anatangaza sheria.
It's just a hypothetical story.
Ni hadithi ya kubuni isiyo na msingi.
It's a nonsense story, but it's just there to illustrate the point. He proclaims a law, and he says, next Wednesday, 12 o'clock, I want the
Anatangaza sheria na anasema kwamba Jumatano ijayo saa 6 kamili nataka Wajerumani wote waje nje mitaani na watangaze mshikamano wao kwa ajili yangu kwa sauti moja kuu, Heil Hitler, siku hiyo
to proclaim their solidarity for me by one voice shouting, Heil Hitler, on that particular day, on Wednesday at whatever time, 12 o'clock, 1 o'clock, let's say 12 o'clock.
Jumatano saa fulani, saa 6, yani tuseme saa 6 kamili.
Everybody has to do it.
Na Gestapo wapo nje na polisi ya kijeshi nje na gwaride kamili inatengenezwa.
Military police is out and the parades are formed.
Je, Wajerumani wangapi wangetoka nje siku hiyo?
People will that day. Just about everybody.
Kila mtu.
And there they go.
Na hivyo basi wanaondoka saa 6 itakapofika, wanaonyesha mshikamano wao.
Clock strikes, they all show their solidarity. Now, I was so impressed I made the law, and I said, no, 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 no.
Na hivyo basi hata mimi nikawa na hisia na nikafurahishwa, nikatengeneza sheria na nikawaambia watu Alhamisi ijayo watu wote watoke nje waseme Heil Walter Veith.
Thursday at 12 o'clock, to the street and shout, Heil Walter Veith. Out to every
Na nikawaandikia Wajerumani wote, Alhamisi ijayo inakuja, je, wangapi wanatoka nje mtaani?
next Thursday comes around. How many people appear on the street? Not one single sausage.
Hata mmoja.
That's not fair.
Si vyema hili. Kwa nini?
Why not?
Kwa nini walimfanyia yule bwana lakini sio mimi?
What's the difference?
Tofauti ni nini? Sina mamlaka, sina cheo, sina eneo.
Authority, I don't have the title, I don't have the jurisdiction. Does that make sense?
Je, hiyo ina mantiki?
So his counts, mine counts for nothing.
Hivyo lake lina nguvu, nina sheria lile lile, lakini alimaanishi kitu.
Mine counts for nothing. I have the same law, it means nothing. Adolf Hitler got so excited when he got such a law.
Hivyo basi Adolf Hitler anapata msisimuko, lakini haikufanyika, na anaandika sheria lile na kuituma katika nchi ya Urusi, na anawaambia kwamba Jumatano ijayo Warusi watoke nje wakasema kwa kelele mambo yale yale.
It never happened, by the way. But he decides to write the same law and he sends it to Russia and says, next Wednesday, 12 o'clock, I want from the Russians and how many Russians on the street?
Je, Warusi wangapi wangetoka nje mtaani?
Not one. Maybe appear to mock
Hata mmoja.
Wangeonekana kumdhihaki.
What's the difference? Why did it work in Germany and not in Russia?
Kwa nini kuna utofauti? Kwa nini inafanyika Ujerumani na sio Urusi? Kwa sababu hana mamlaka.
It He might have had a and he might have had
Labda ana cheo, labda ana mambo haya mengine, lakini hana cheo.
So here we have all of this in one shot.
Kwa hivyo hapa tuna hayo yote.
That's his
Bwana jina lake, tunayo cheo chake ni muumbaji, na tuna mamlaka
title, the creator, and we have which includes everything on earth and in heaven.
kuhusu mambo yote mbinguni na duniani. Hivyo basi lazima kila mtu aweze kumtii.
This makes the law
Hivyo basi inafanya sheria iwe na nguvu na ikapea sheria nguvu.
to the whole of the law. Without that seal, the whole law becomes just another document rules, not saying where it comes from, who has the authority.
Bila Sabato sheria nzima inakuwa ni hati tu yenye sheria. Haituambii inatoka wapi, haituambii nani mwenye nguvu.
The Lord, Creator,
Bwana muumbaji wa mbingu na nchi.
That is what authenticates the whole law.
Na hii ndiyo inayoitambulisha sheria yote.
Everybody understand that? Without it, no
Bila hilo sheria haina maana yote.
So this seal contains his title and his territory.
Kwa hivyo ina nguvu yake, eneo lake.
Moreover, I gave my Sabbath between me and them, that they may know that I am the Lord that sanctifies them.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yao nao, wapate kujua kwamba mimi ndimi Mungu niwatakasaye.
So now, how do I show God?
Kwa hivyo, je, nitamwonyeshaje Mungu kwamba nipo tayari kumtii?
Do I put up a big banner?
Je, nitembee na bendera kubwa au kuvaa mavazi fulani au kuvaa kofia fulani au kufanya jambo lingine?
Do I wear a certain dress? Do I put a certain hat on my head? Do I do whatever? Or do I just obey and keep that day?
Ama je, ni kwa kumtii, kwa kutunza siku ile alivyosema yeye?
Because he said so. Isn't that the greatest sign of all?
Si hiyo si ishara ya vyote kutenda vile kwamba alisema hivyo?
To just do it because he said so? Wow, that's fantastic.
Ni jambo la ajabu.
What if somebody else
Je, ikiwa mtu mwingine atakuja na akukwambia kwamba subiri kidogo, je, nini kinaendelea hapa?
and says, now hang on a second, what's going on?
Je, unafikiria we ni nani?
Obeying that precept and to that power.
Kutii sheria hiyo na kumtii nguvu hizo, na nakwambia kwamba usimtii bali nitii mimi.
I don't want you to obey. And I'm telling you,
Na nakwambia kwamba hebu tubadilishe mambo haya, tuweze kuona nani ana nguvu juu ya maisha yako.
let's check who has Is it
Je, ni Mungu au ni mimi?
or is it? And I'm telling
Na nataka kuambia kwamba ni bora unitii badala ya Mungu.
you, you have a problem?
Je, kutakuwa na tatizo? Kutakuwa na tatizo hapa.
Sure you have a problem. I always use another parable.
Ningekuwa na mfano mwingine.
I always tell the story.
Huwa natoa hadithi hii kwa mfano.
Again, this is totally hypothetical.
Hii ni ya kubuni tu.
It's a nice parable.
Ni mfano mzuri na kila mtu huwa anadhani kwamba ni ukweli.
Everybody always it's not true. It's just a parable.
Ni mfano tu.
Assume I'm married to my wife I have children, and then one day, another loco comes along.
Dhani kwamba nimemuoa mke wangu kwa miaka mingi na na watoto, kisha siku moja bwana mmoja aje
Is that an acceptable word in this country? I don't know. He comes along and he gets my wife to follow him, and he leaves me and moves in with this other guy.
anamchukua mke wangu ili aweze kumfuata na kuniacha, na wakaenda na huyu bwana na akachukua watoto wangu pia.
Very simple. He takes the kids with him. Now, I'm devastated.
Na nikapatwa na hasira, yupo pale na huyu bwana, na sijui kwa nini anamchagua huyu mtu mwenye sura mbaya, lakini wameondoka naye.
Devastated. There she is with this other guy. And why she wants to choose this guy with a cauliflower ear in the first place, I don't know, but off with him.
Na mimi nilikuwa na sheria katika nyumba yangu.
And now, I had certain rules in my house. Let's say the kids have to be in bed at a certain time, they have to do their homework, they have to help in the house, they're not allowed to watch bad stuff on television, and if they go out, they have to come back.
Kwa mfano, lazima watoto wawe kitandani kwa muda fulani, lazima wafanye kazi nyumbani, na ikiwa watatoka nje lazima warudi kwa muda fulani, na mambo mengi tu mazuri.
All that normal stuff. And this new guy says to the kids when they move in, listen up, I'm the authority in your life this house is concerned, and I want you to live tidy
Na huyu bwana anawaambia watoto wanapofika katika nyumba yake kwamba mimi ndio mkuu katika maisha yenu, na lazima ni muweze kuishi vizuri, mfanye kazi vizuri, msichelewe, na mambo mengine mazuri ambayo nilikuwa nayo.
too early to come home, and you know, would I have a problem with any of those rules that he
Je, nakuwa na tatizo na sheria mpya hii alio nayo?
whatsoever?
Sitakuwa na sheria, sitakuwa na tatizo lolote.
But then he has one extra, and he says to my kids, listen,
Lakini anatengeneza sheria mpya na kuambia watoto wangu kwamba nina sheria nyingine mpya kwamba baba yenu alikuwa na mamlaka juu yenu siku za nyuma,
your dad had authority in the past. Your dad had authority over you in the past.
na kwamba sasa mambo haya yamekwisha.
But that is I am the new in your life, and you obey me.
Mimi ndiyo mamlaka mapya katika maisha yenu na lazima muweze kunitii mimi. Na watoto wanamwambia kwamba hapana, tulikuwa na wakati wa kumwijilia baba na kumtembelea baba katika siku fulani, na alikuwa na siku hii aliyokuwa ameitaja wazi.
And the kids say, hang on a second, we have visitation times with my dad on certain days particular day that he specified. The guy says, listen, no longer to dad.
Na huyu bwana akasema hapana, mtanisikiza mimi na sio baba yenu.
Would I have a problem with that?
Je, nitakuwa na tatizo na sheria hii?
Yeah, I probably go around and modify his nose by turning it around 360 degrees, right?
Labda ningekwenda nikampiga huyu bwana.
Now, why does that rule irritate me?
Kwa nini sheria hii inanisumbua?
Because it affects my authority.
Kwa sababu inaenda kinyume na mamlaka yangu.
Messes with my authority when it comes to my kids and my
Hakuna mtu anayechezea mamlaka yangu, kwa sababu ni watoto wangu.
Now God feels the same.
Mungu anahisi hivyo hivyo.
We are his kids.
Sisi ni watoto wake.
And another power
Na mtu mwingine anakuja na kusema, sidhani kuhusu, sina haja na sheria hizi, lakini sheria kuhusu mamlaka mtanitii na mtamtii Mungu.
I don't care about these other rules. You will obey me. I'll turn your nose
Mungu anasema kwamba nitaupindua mapua yako hivi karibuni.
or not. It's going to happen.
Aliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yao nao, ili wapate kujua mimi ndimi Mungu.
Between me and that sanctuary.
Isaya 58:15 sema, ikiwa utaitunza miguu yako usivunje sabato na kutofanya kama vile upendavyo, kama siku yangu takatifu, kama ukiita siku ya sabato furaha.
A ritual where
Sio jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa wakitunza sabato, kwamba hauruhusiwi kufanya hiki wala kutembea hivi.
you're not allowed
Hiyo itakuwa ni mzigo.
that's a burden.
Kufanya sabato siku ya furaha sio mzigo.
Burden.
Na siku takatifu ya Bwana ya kuheshimiwa, kama utaheshimu kama kwa kutotenda katika njia zako mwenyewe na kutofanya ya kupendezayo au kusema maneno yako ya upuuzi, nawe utajifurahisha katika Bwana, nawe utakupandisha maeneo ya juu ya dunia.
Of the earth.
Na nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena hivyo.
My father.
Bwana anasema kwamba ukiwa utaheshimu mamlaka yangu juu yako, nawe kutumia muda wako pamoja nami, nawe utafurahia, utakuwa na urithi wa Yakobo ambayo ni uzima wa milele.
You will be happy, which is eternal life.
Na je, wageni walioko? Je, ilikuhusu wageni pia?
The Jews, this
Isaya 56:6-7, wageni ambao wataambatana na Bwana kutumtumikia, kulipenda jina la Bwana na kumwabudu yeye, wote washikao sabato.
everyone that keeps the
Yaani sabato itakuwa ndiyo ishara kwa Mungu aitwaye Yahwe, ataitwa ishara.
of your allegiance sign.
Nao nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu na kuwapa furaha ndani ya nyumba yangu ya sala, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
For all.
Kwa hivyo basi, ikiwa mgeni atakuja, je, lazima angeikubali sabato?
Stranger came, yes or no?
Lazima angeikubali sabato. Kumbukumbu la Torati 11:13-20 nasema, kwa hivyo ikiwa mtayatii maagizo yangu ninayowapa leo kwa uaminifu, yaani kwa kumpenda Bwana Mungu wenu, hivyo basi jitahadharini, la sivyo mtashawishika kugeuka.
19, it will be listen carefully to I command you today. The law, you cannot change
Haiwezi kubadilika na kugeuka na kuabudu miungu mingine na kuisujudia.
worship them.
Je, kuna kuweza tokea na mchafuko hapa?
So is there a possibility?
Ndiyo.
Certainly could.
Ndipo
Therefore, now listen carefully. You shall lay up these my words
mtayatia mioyoni mwenu na katika roho yenu, na kuyafunga mikononi mwenu kama alama mikononi mwenu
commandments of God, your souls, for a sign upon your hand. Listen carefully now. On your hand, so that they may
na kwenye paji za nyuso zenu.
your eyes.
Je, amri za Mungu zilifaa kuwekwa wapi?
Be placed.
Katika mikono yenu na katika vipaji vya nyuso zenu.
Hand, forehead. Wow.
Je, kuna alama ya mnyama ambayo inafaa iwekwe mikononi na katika vipaji?
Or no?
Na sheria ya Mungu lazima iwe katika mikono yenu na katika vipaji za nyuso.
But the commandment they wrote
Wayahudi waliandika kikaratasi kidogo na wakakitia katika vipaji na katika mikono yao, wakisema kwamba wako na sheria mikononi mwao na katika vipaji vya nyuso vyao.
little plaque
Je, ulidhani kwamba Mungu alikuwa amekusudia hivyo? Ingekuwa ni jambo la kijinga. Mungu hakuwa amekusudia hilo. Je, alikuwa amekusudia nini aliposema hivyo? Alikuwa amesema yafunge mikononi mwenu, yani tenda sawa sawa,
accordingly. Put them
tieni vipajini muweze kufikiria vyema. Haina uhusiano wote na mambo ya nje.
It's got nothing. God is not silly.
Amri hizi ninazowapa leo zitakuwa katika mioyo yenu.
Your hearts.
Alikuwa anataka ziwe mioyoni. Sijui kama wangetia vikaratasi hivyo katika mioyo yao. Wafundishe watoto wenu kwa bidii, nena kuhusu na muzifunge mikononi mwenu kama alama, zifunge juu ya paji la nyuso yenu.
Between
Hiyo ni sheria ya Mungu, kwamba nitaitunza sheria yake, nitamfuata kwa sababu ni Mungu wangu. Hivyo ndivyo inavyosema. Inaendelea kwa kusema kwamba itakuwa ni alama kwenye mikono yenu na ukumbusho katika vipaji vya nyuso yenu.
upon thy
Kwamba sheria ya Bwana inapaswa iwe kinywani mwako.
Law be in It's pretty clear.
Je, nini nafaa ikuwe kwenye kipaji cha uso?
What must be on the hand?
Ni sheria ya Mungu, sio maandishi katika makopo.
Of God. Nothing to do with a barcode
Ni sheria ya Mungu ambaye lazima iwe katika mkono yenu au katika vipaji vya nyuso vyenu.
the law
Je, ule mwingine, yule bwana mwenye sura mbaya ambaye anachukua wafuasi wa Mungu, sura yake si mbaya, ni mzuri tu, lakini anawachukua na kuwapotosha na kuwapotosha, na anawaambia hapana, ishara yangu, alama yangu katika vipaji vyenu au mikononi mwenu.
other guy. Ears on the back teeth, who takes away followers of God. Doesn't have cauliflower teeth. He's actually quite handsome, quite irritating, but takes them away and misleads. And he says, no, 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 no. On your or.
Hebu tutazame kwa makini.
Well, let's have a look.
Je, Sabato ilikuwa ni kwa ajili gani?
What was the purpose?
Ilikuwa siku la pumziko, siku ya mibaraka, siku ya amani.
Day of blessing. It was a day of peace.
Ilikuwa ni alama, ilikuwa ni ukumbusho wa uumbaji, ilikuwa ni ishara ya utakaso, ilikuwa siku takatifu na ilikuwa ni agano la milele.
It was a sign, memorial to creation, symbol of sanctification. It was a hallowed day, and it was a perpetual covenant.
Hivyo ndivyo lilivyokuwa.
What they were.
Nakumbuka Marko 2:27 inasema Sabato iliwekwa kwa ajili ya binadamu na si binadamu kwa ajili ya Sabato.
And remember, the Sabbath day, man for the
Haiondoi Sabato. Inatuambia kwamba binadamu anahitaji Sabato.
needs the Sabbath.
Binadamu anahitaji mawasiliano na Mungu wake, naye lazima mjue Mungu ni nani.
God
Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa Sabato.
is the God of the
Huyu ndiye Mungu tunayetumikia. Vinginevyo ni yeye ni nani? Je, ni yule wa Ijumaa? Je, ni yule wa Jumapili? Je, ni yule wa Jumatano? Je, ni Mungu wa Wahindu au ni wa Budha au ni wa Shinto au ni huyu au ni yule? Nakwambia ni Mungu wa Sabato. Rahisi hivyo. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Laiti ungesikilizika kwa makini maagizo yangu, amani yako ingekuwa kama mto, haki yako kama mawimbi ya bahari.
to my commandment had righteousness as the way.
Isaya 48:18. Ungeweza kujua mambo haya. Kumbukumbu la Torati 5:29. Laiti kama mioyo yao ingekuwa na mwelekeo wa kuniogopa na kushika amri zangu zote daima, zote zote, ili kwamba wafanikiwe wao pamoja na watoto wao milele.
Nine of them or all of them? All forever.
Baada ya kusema hivyo basi, kwa nini basi tunaitunza Jumapili?
Having established we keep Sunday.
Mbona hatuishiki Sabato?
Why don't we keep the Sabbath?
Kwa nini ulimwengu wa Kikristo unashika Jumapili?
Sunday.
Jumapili, hebu tuulize kamusi ya Webster ya kimataifa inasema nini?
Dictionary, what
Kamusi mpya za sasa ni za kijanja, lazima uwe mwangalifu. Katika siku za zamani waliweza kufafanua hivi. Iliitwa hivyo kwa sababu ni siku ya zamani ya ibada ya jua.
to the sun or its
Shafsha Encyclopedia inasema Jumapili, Dies Solis wa kalenda ya Kirumi, siku ya jua, kuwekwa wakfu kwa jua, siku ya kwanza ya juma.
Roman calendar, day of the week.
Kamusi za kisasa inasema kwamba Jumapili siku ya kwanza ya wiki.
Day of the week.
Oxford mpya inasema Jumapili siku kufuatia Jumamosi.
Day following.
Hii ni moja ambayo haina ufafanuzi tena, ni ufafanuzi katika swala kutumia ufafanuzi mwingine.
Anymore, that's a definition. Doesn't mean anything anymore.
Na hivyo pale uko nayo inahusu ni siku ya jua, ni siku ya kalenda ya Kirumi, ni siku ya jua, ni siku ya kwanza ya wiki, sio siku ya saba ya wiki.
It's the day of the sun, not the seventh day of
Sabato, neno la Kiyahudi linamaanisha pumziko. Jumapili ni siku ya kwanza ya juma lililotumiwa na wapagani kwa ibada ya jua.
day on which they John Eadie
John Eddie Didid, Encyclopedia Biblia, ukurasa wa 561. Ipo pale, unaweza kuirejelea.
there.
Chukua kamusi yako ya kawaida, ukiona utaona hivyo hivyo. Hivyo basi Sabato sio Jumapili, ni Jumamosi.
So the Sabbath Sunday,
Jumapili ni siku ya kwanza ya wiki.
the first day of the week.
Lakini ulimwengu wa Kikristo unaendelea kutunza Jumapili.
Sunday.
Hebu angalia fotokopi hii hapa.
Photocopy, if you like.
Picha ya kamusi, siku ya saba, Jumamosi, siku ya saba ya wiki.
Photograph of the dictionary, day, seventh day of the week.
Jumamosi, siku ya saba ya juma.
Saturday, seventh day of
Danieli 7:21 inasema atanena maneno, yaani yule pembe ndogo, kinyume cha aliye juu sana, na kuwaonea watakatifu wake yeye aliye juu sana, huku akijaribu kubadilisha sikukuu zao takatifu pamoja na sheria.
remember said we the Most High, and they shall be
Watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati, nyakati mbili na nusu.
times Revelation
13:7 Ufunuo unazungumzia mnyama huyu aliye na sifa zote za pembe ndogo yule, kama Inatembea kama kuku na kusema kama bata, basi ni bata.
of the horn, and we've already
Hivyo basi mnyama huyu ni yule yule kama pembe ndogo, na tunaambiwa kwamba mnyama huyu atatekeleza pamoja na msaada ya nguvu nyingine ambayo tutamzungumzia kesho, alama ya mnyama huyu. Tumeweza kujua alama ya Mungu ni nini?
God's mark was
Ni kwamba ni Sabato, na itaweza kuandikwa wapi?
to be written
Kwenye kipaji ya uso na kwenye mkono.
and on the hand.
Naye akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, na akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na mataifa.
War kindreds and
Ufunuo 13:7.
13.
Naye awafanya wote wadogo na wakubwa, matajiri na maskini, watu huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Free and their right in their
Tena kwamba mtu yeyote asipate kununua wala kuuzwa isipokuwa ana chapa ile au jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Ufunuo 13:16 hadi 17.
of his name.
Tutaweza kuzungumzia mambo haya kwa undani, tuweze kuona vipengele vyote vya fungu hili.
Text.
Kuna tofauti moja hapa kati ya alama ya Mungu na alama ya mnyama, na ni tofauti kidogo tu ipo hapa.
A little different and the beast. And it says
Inasema kwamba
here, it says,
wakubwa na wadogo kupokea mnyama katika mkono wao au katika vipaji vya nyuso.
both small and great in their foreheads.
Ya Mungu ingekuwa katika mkono wa kuume na katika kipaji cha nyuso.
In the forehead.
Mungu haridhiki na utii nusu. Hapana. Huyu mnyama anafurahia ikiwa utakuwa nacho katika kipaji cha nyuso, kwamba unafikiri ni vema na utende hivyo, lakini pia anafurahi kwamba ukidhani kwamba si vema, lakini utaendelea kufanya kwa sababu hauna chaguzi mwingine, kwamba utende ipasavyo kwa sababu amesema hivyo, atakuacha.
Does that make sense?
Hana haja unamtii vipi, anachotaka ni utii. Na usipofanya hivyo atakususia kiuchumi, hautaweza kununua au kuuza, ataweza kudhibiti kaunti zenu za banki.
And if you don't do it, economic boycott, we'll freeze it.
Licha ila uwe na alama hii au jina ya yule mnyama ambaye ni tabia yake au idadi yake.
We'll be dealing
Hebu tuangalie dekretari ya Kirumi ambaye inatoka katika vyanzo vya Kikatoliki, Decretal de Translate Episcopi, yani Papa anaweza kutamka hukumu kwa utata ya haki ya mataifa na sheria ya Mungu na mwanadamu.
with Roman Catholic Church sentences the law of God
Yeye ni shujaa mkuu, yeye ni mkuu kuliko Mungu au taifa lolote.
or any nation.
Yeye yupo huru kutoka katika amri ya mitume kwa sababu yeye ni mkuu wako na kutokana na sheria za Agano la Kale. Anaweza kufanya chochote apendacho.
He can do whatever he likes.
Tunasoma zaidi, Papa ana uwezo kubadilisha nyakati, kufuta sheria na kuachana na mambo yote, hata maagizo ya Kristo.
Things, even the Christ.
Hivyo basi, licha kwamba mambo ya zamani yalikuwa yamesema hivi, huyu bwana mpya ameyupo pande, lazima umsikilize yeye.
You'll listen to me.
Je, umemwona huyu bwana sasa?
The guy around? Yes.
Tupo naye hapa.
We have him around.
Hebu tuangalie nini Wathesalonike 2:3-4. Mtu asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa sababu siku hiyo haiji ili kuanguka mbali kwanza, kwamba mtu wa dhambi ambaye ni uvunjaji wa sheria aweze kufunuliwa, mwana wa upotevu ambaye ni mpingamizi ajiinuaye juu ya nafsi yote ya kila kiitwacho Mungu. Huu ni bwana yule mwingine, na siku moja inakuja ambapo ataweza kubamizwa na kupigwa, na sio kwa binadamu yote, bali kwa Mungu, bila mkono wa binadamu. Biblia inasema hivyo.
Hands, the Bible
Papa Nicholas alinukuliwa katika Times hiyo. Papa anasimama kwa mawazo, anaweza kujitenga juu ya sheria na mafasi na kujifanya juu ya haki na kuongoza kubadilisha sheria. Yeye anaweza fanya anachokitaka. Kuhusu kanisa Katoliki inasema Sabato ni siku ya Jumamosi. Baba yenu alisema mtunza Jumamosi, lakini nataka kuambia kwamba hamtamtembelea siku hiyo. Kwa nini basi mnatunza Jumapili badala ya Jumamosi? Kwa sababu mimi ndiyo mamlaka mapya, natunza mamlaka kwa sababu kanisa Katoliki ilihamisha maadhimisho kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Sio chanzo kingine bali ni katekisimu hiyo ya mwaka 1957. Wazi kabisa.
straight.
Huu ni mpenzi mpya.
This is the new boy.
Anasema kwanza, hamtamsikiza baba yenu, lakini mtanisikiza mimi kwa sababu nimesema hivyo. Kwa hivyo anaweza kuvamia nini?
Je, anaivamia mamlaka ya Mungu? Hauwezi vamia mamlaka ya Mungu kwenye amri nyingine ile ya Sabato.
Of God on the strength of the Sabbath.
Unaweza kuvamia ukuu wa Mungu kupitia Sabato, kwa sababu ndio ukuu wake ulipo.
Only attack the authority of God. That is
Je, alama ya mnyama ni nini basi?
the beast then. We have a beast.
Tuna mnyama huyu ambaye anasema kwamba utaikubali alama yangu na utaipata katika uso wako, na tuna muhuri wa Mungu ambaye ni alama ambaye itasema utazishika amri za Mungu mikononi mwetu na vipajini vyenu.
We have on your to an impasse.
Basi hapa tuna msuguano.
Compromise here.
Mnyama anasema nini na alama yake nini?
What is the beast? What is its mark?
Hiyo ni rekodi ya Kikatoliki 923. Jumapili ni alama ya mamlaka yetu.
Say, day, our mark of authority.
Kwa hivyo alama ya ule mnyama basi ni nini?
What is the mark of the beast then? What is
Inasema nini? Ni Jumapili.
Sunday? The
Kanisa ni juu ya Biblia.
Bible. Wow.
Huyu ni mpenzi yule mpya.
You don't listen to the
Usisikize sheria ya baba yenu, mnisikilize mimi.
me. And this transference of Sabbath
Na kuhamisha utunzaji wa Sabato ni uthibitisho wa mambo hayo.
so
Kwa hivyo hapa tuna alama mbili duniani.
and the choice is ours.
Na uchaguzi ni wetu, tumtii Mungu au huyu mpenzi mpya.
Obey God, obey the new boyfriend. That's it.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo shetani ameshambulia Sabato kwa sababu ni muhuri wa Mungu na ni ukuu wa Mungu.
Authority of God. Have some more quotes. Catholic World, March
Katika Catholic World inasema alichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili kwa Wakristo, na hivyo basi Jumapili ya kipagani iliyokuwa wakfu kwa Mungu Balda ikawa Jumapili ya Wakristo kwa ajili ya Yesu Kristo.
Sunday, and Sunday, dedicated
Catholic World hiyo inasema hivyo. Hebu tuangalie nyingine, Faith of Our Fathers, Cardinal Gibbons anasema bila shaka kanisa inadai kuwa mbadiliko huo ni kazi yake na ni alama ya mamlaka yake.
Take another one. Catholic Church and the act of her ecclesiastical power.
Kwa hivyo anasema kwamba yeye ni mkuu kuliko Mungu katika jambo hili, na hivyo basi anasema kwamba hajali kuhusu sheria ya Mungu.
I don't care what this is
Hii ni kiburi cha juu. Biblia inasema tunza Sabato, lakini kanisa Katoliki inasema hapana.
The Catholic Church says no.
Wako wazi kabisa kuhusu hili.
Who's the speaking?
Huyu nani anayezungumza? Ni Kasisi Enright akiandika katika American Sentinel.
Sentinel, this is the Catholic Church spokesman.
Hiyo ni mnenaji wa kikanisa Katoliki.
The Bible says
Anasema kwamba Biblia inasema hivyo, lakini kanisa Katoliki inasema hapana.
no.
Kwa nguvu zangu za kiungu naondoa Sabato na kuamrisha wote kutunza siku ya kwanza ya juma.
Sabbath day. First day of the week. And lo, the entire
Kwa mshangao, dunia yote ya ustaarabu inainama kwa utiifu kwa amri ya kanisa.
Holy Catholic Church. Isn't that arrogant?
Je, hiyo sio kiburi?
Measure?
Ni kiburi, na huwa inanikasirisha sana. Kwa nguvu zangu za kiungu?
By my divine power? Well, if that's their divine power, then it must be a different divine power to power, right or wrong.
Je, ikiwa hiyo ni nguvu zao za kiungu, ni Mungu tofauti kabisa na Mungu wetu. Kwa sababu huyu ni Mungu mwingine duniani anayejikalisha katika kanisa la Mungu kujifanya kwamba ni Mungu.
There's another claiming to be God. So we're two.
Kwa hivyo tuna wawili ambayo tunawatumikia.
Of course, the Catholic Church is not really God.
Kanisa Katoliki bila shaka sio ya Mungu, ina nguvu nyingine nyuma yake.
It must have another power behind.
Na Biblia inasema kwamba joka alimpa kiti chake na nguvu na ukuu.
And the Bible says, and the dragon gave him his seat and power and great authority. Those are very strong words, and I don't say them flippantly.
Haya ni maneno makubwa na siyasemi tu kwa mchezo.
Catechismus Romanus, Pope Pius 1566 commanded by the Council
Catechism Romanus, Pope Pius 1566 aliamrishwa na baraza la Trent ilipendeza kanisa la Mungu kwamba sherehe zote za Sabato zihamishwe hadi siku ya kwanza ya juma.
of God that the religious celebrations transferred to the Lord's Day to Sunday. Over and over. They say, I was in the Spirit on the Lord's Day, Revelation 1:10.
Ninasema kwamba nalikuwa katika roho katika siku ya Bwana, Ufunuo 1:10.
They say, well, the Lord's Day was Sunday.
Inasema kwamba siku ya Bwana ilikuwa Jumapili.
It doesn't say so. It says, I was in the Spirit on the Lord's Day.
Haisemi hivyo. Inasema kwamba nilikuwa katika roho katika siku ya Bwana, na Biblia ndiyo itatuambia siku ya Bwana ni ipi.
It doesn't say what day it was. Only the Bible can say which is the Lord's Day. There it is, Isaiah 58:13.
Isaya 58:13 nasema, ikiwa utageuza mguu wako kuialifa Sabato kwa kufanya ya kupendezayo katika siku yangu takatifu na kuita Sabato siku ya furaha takatifu kwa Bwana.
Shall turn thy foot away from the Sabbath, from doing thy pleasure on my holy day, and call the Sabbath a feast of delight holy of the Lord. Which is the Lord's Day according to the Bible?
Kwa hivyo je, siku ya Bwana ni siku gani hapa? Siku ya Bwana ni siku ya Sabato na sio Jumapili. Kwa hivyo nilikuwa katika roho katika siku ya Bwana, haisemi jambo lolote hapa.
Really punch in the eyes. What about this one?
Je, hii hapo? Kwa hivyo mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato.
Man is Lord of the Sabbath. Does that establish who is in authority when it comes to the Sabbath?
Je, hiyo inaondoa Sabato ama kuisimamisha? Nani mkuu Sabato inapotajwa?
Who created
Nani aliyeumba ulimwengu huu? Je, ilikuwa ni Baba ama ilikuwa ni kupitia kwa Mwana? Ilikuwa ni kupitia Mwana.
the Son? You go and read.
Soma katika Yohana sura ya kwanza.
John chapter 1.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, neno alikuwa na Mungu na neno alikuwa Mungu.
Was God. Everything that was
Kila kitu kilichoumbwa katika ulimwengu huu kiliumbwa kupitia kwake na kwa ajili yake, na kwa neno lake inasimama.
and for him. By his word stands.
Kwa sababu Yesu ndio Bwana wa Sabato.
So Jesus
Catholic Press, Sydney, Agosti 25, 1900.
25, 1900.
Jumapili ni taasisi ya kanisa Katoliki na madai ya kuitunza yaweza tu kutetewa kwa kanuni za Kikatoliki.
From the beginning to the end of passage
Kutoka mwanzo hadi mwisho wa maandiko hakuna hata aya moja inayoamrisha utunzaji wa Jumapili.
from the last day of the week to the first. They are so straightforward.
Wako wazi hapa.
You may read
Waweza kusoma Biblia kutoka mwanzo hadi Ufunuo, lakini hutapata fungu hata moja inayoamrisha utunzaji wa Jumapili.
find a single The scriptures
Maandiko yanaamrisha utunzaji wa Jumamosi. Huyo ni James Cardinal Gibbons, Faith of Our Fathers, akiweka jambo hili wazi.
James Cardinal our Father. The Catholic Church is throwing out and saying,
Anasema chukua ama wacha, chagua.
choose. The Christian acknowledged
Sabato ya Kikristo hadi leo ni mtoto wa kanisa Katoliki aliye mke wa Roho Mtakatifu bila neno la shutuma kutoka kwa dunia ya Kiprotestanti.
Catholic Mirror.
Hiyo ni Catholic Mirror, Septemba 23.
So they say to the Protestants, you say you're Protestant?
Kwa hivyo wanaambiwa Protestanti, mnasema nyinyi wa Protestanti, kwa nini mnatutii basi?
Obey us and you're ours, whether you like it or not.
Nyinyi ni wetu, mpende msipende.
They're so arrogant.
Hawa wana kiburi.
Chancellor of the Archdiocese of Baltimore in a letter February 10, 1920, Protestants
Huyu ni kiongozi wa Baltimore akimwandikia barua tarehe 10, 1920, anasema ikiwa Waprotestanti wataifuata Biblia wanafaa kumwabudu Bwana katika siku ya Sabato.
in keeping the Sunday,
Kwa kuitunza Jumapili wanafuata sheria ya kanisa Katoliki.
this is the Catholic speaking.
Hiyo ni kanisa Katoliki ikizungumza.
John Gibney Shea, Quarterly
John Gilman Shea anasema katika gazeti hilo kwamba Waprotestanti wanaitupilia mbali ukuu wa kanisa Katoliki, lakini hawana utetezi wowote kwa dhana ya Jumapili.
discarded has no
Kimantiki wanafaa kutunza Sabato.
Saturday. Not this is
Sio muumba, angalia kiburi hiki, sio muumba wa ulimwengu katika Mwanzo 2:1-3, lakini kanisa Katoliki aliye na heshima ya kumpa mwanadamu pumziko baada ya siku 7.
3, every 7 days.
Hii inatisha mno kabisa, inanishangaza.
This is unbelievable.
Jambo hili haliwezi fikirika.
In the Middle Ages, this was made
Hii ilifanywa juzi hapa, maneno ya juzi kabisa. Fikra ya wazi
demand, and this one should
hii nayo lazima ufikiria. Fikra ya wazi inadai kukubali moja kati ya hizi: aidha Uprotestanti na kutunza Jumapili, au Katoliki, aidha Uprotestanti na kutunza Jumamosi, au Katoliki na kutunza Jumapili.
or the other day, compromise possible.
Kusitasita hakuwezekani.
There you go. Catholic Mirror,
Catholic Mirror, Disemba 23, 1893.
the battle line.
Ikiwa utamtii Mungu, unatunza siku gani?
You keep which day?
Jumamosi. Ikiwa unatunza kanisa Katoliki, unatunza Jumapili.
Sunday. That's what
Ikiwa wewe ni Mprotestanti na unatunza Jumapili, basi unamtii nani?
Sunday, obeying who?
Unamtii Papa.
You're obeying the That doesn't mean
Hii imaanishi kwamba Waprotestanti pale nje ambao hawajawahi sikia ujumbe huu basi wana alama ya mnyama.
the mark of the beast. They don't.
Hapana, kwa sababu Mungu anawahukumu kulingana na mwanga walio nao.
Because God is judging them according to the light they have. But this become prominent very, very soon.
Lakini jambo hili litakuwa kuu hivi karibuni, kwa sababu Papa wa sasa ameomba kuwe na sheria za kimataifa ya Jumapili, na rais wenu alisema lazima tutekeleze mafundisho yake.
Because the present Pope for worldwide legislation. And your president had said, want to implement his teachings.
Hii inashangaza. Nitawaonyesha.
I'll show it to you still. I'll show it to you.
Kwa nini basi Waprotestanti wanatunza Jumapili?
So now, why do Protestants keep on keeping Sunday?
Wanasema nini? Je, wanajua mambo haya ama hawajui?
Well, what do they don't they know this?
Ndio, wanajua kabisa. Hebu tupitie haraka haraka.
Run through this quickly.
Episcopal nasema, je, kuna amri yoyote katika Agano Jipya la kubadilisha siku ya pumziko kutoka Jumamosi hadi Jumapili?
Saturday to Sunday?
Hakuna.
None.
Hiyo ni mwongozo wa mafundisho yao.
Manual of Christian Well, that's big writing.
Manual of Christian Doctrine. Tulifanya badiliko kutoka siku ya saba ya juma hadi siku ya kwanza ya juma kwa amri ya Kanisa Takatifu ya Katoliki na Kanisa la Mitume.
First day from Saturday of the one Holy Catholic and Apostolic Why we keep Sunday?
Kwa nini tunatunza Jumapili?
Episcopal Church. Well, there's
Why we keep Sunday inasema hivyo. Kwa hivyo hapa wanasema wazi kwamba wanajua kwa nini wanatunza Jumapili.
it's just the hiccup. But they keep Sunday.
Je, Waprotestanti wengine, Walutheri, utunzaji wa Jumapili ilianzishwa sio kwa amri ya Mungu, lakini kwa ukuu wa kanisa.
All right? Founded, or the observance of the Lord's Day Sunday, is founded not on any command of God, but on the authority of the church.
Hiyo ni tamka lao la Augsburg, yani hii ni nyaraka lao rasmi katika mwongozo wa Sabato ya Kikatoliki.
The Augsburg Confession. This is the central document in the Catholic 2, section 1. All right?
Je, kuhusu Wapresbiteri, Badiliko la siku la ibada kutoka siku ya mwisho wa juma hadi siku ya kwanza, hamna rekodi yoyote na amri yoyote iliyoamrisha badiliko hilo. Hiyo ni kitabu chao The Christian Sabbath. Je, wa Methodist?
What about the Methodists?
Kuhusu swala la Sabato hamna aya yoyote inayowaambia Wakristo kutunza siku ya kwanza ya juma au kuhamisha Sabato ya Kiyahudi hadi siku ya kwanza. Christian Advocate, Julai 2, 1942. Kwa hivyo wa Methodist wanajua, wana Congregationalist wanasema nini? Ni wazi kabisa kwamba licha ya kwamba tuitunza Jumapili, hatuitunzi Sabato. Hamna hata haya moja katika Agano Jipya inayotoa adhabu kwa kuivunja Sabato hiyo ya Jumapili. Kwa hivyo hiyo ni amri 10 na huyu bwana anaitwa Daktari Dale. Hao ni wana Congregationalist. Je, kuna watu pale nje Waanglikana? Watu wengi hudhani kwamba Jumapili ni Sabato, lakini Agano Jipya au kanisa la hapo awali haukuonyesha badiliko la kuhamisha utunzaji wa Sabato hadi siku ya kwanza ya juma. Sabato ilikuwa na itakuwa Jumamosi. Huyu ni Reverend Leon Beer wa Church of the People. Je, Wabaptisti? Kulikuwa na ipo amri ya kutunza Sabato, lakini Sabato sio Jumapili. Hamna ushahidi wowote kimaandiko ya ubadilishwaji wa taasisi ya Sabato kutoka siku ya saba hadi siku ya kwanza ya juma. Je, huyu ni mtu yeyote anayezungumza hapa? Huyu ni Hiscox. Huyu ndio mwandishi wa mwongozo wa Baptist, anajua. Kwa hivyo wote wanajua, kila mmoja wao anajua. Kuna nyingine hapa, huyu ni Reverend Philip Carrington, askofu wa Kianglikana pale Quebec. Aliwashangaza viongozi wa kanisa aliposema kuwa hamna ushahidi wa kimaandiko wa utunzaji wa Jumapili. Aliwaambia kwamba Protestanti umefungamanishwa katika utamaduni na sio Biblia iliyofanya Jumapili siku ya ibada. Hiyo ni Toronto Daily Star. Kwa hivyo ni utamaduni wa kipagani ulioletwa na Rumi ndio iliyotunza. Je, Mungu anasema nini kuhusu utamaduni? Hebu tusome. Takriban kila kanisa duniani kote wanasherehekea meza ya Bwana katika siku ya Sabato ya kila juma, lakini Wakristo walioko Alexandria na Rumi wakifuata utamaduni za kale wamekoma kufanya hivyo.
On account of some ancient tradition, ceased to do this. This is Ecclesiastes.
Kwa hivyo Alexandria ndio sehemu ambapo mafundisho ya kipagani yaliingia. Hapa ndipo Wasadukayo walijifunza kwamba hakuna ufufuo na kwamba unapoenda mbinguni unaketi katika kifua cha Abrahamu. Na hapo alisema kwamba kwa nini mnafundisha hivyo? Hakuna mafundisho kama hilo. Kwa hivyo Alexandria na Rumi ndio viti vya upagani, na Alexandria ilifundisha umizimu wa zamani wa Kimisri na iliyofuata njia ya ukabali na unosti, tamaduni za zamani.
And Gnosticism, tradition.
Catholic Record inasema Jumapili haikuanzishwa na Biblia bali kupitia utamaduni na ni taasisi ya kanisa Katoliki.
Catholic institution.
Tutazungumzia mambo haya kwa undani sana, kitu ambacho upagani umefanya na jinsi ambavyo umizimwe unatawala katika mambo haya.
Done and how some of
Agano Jipya hahitaji kwamba mitume walibadilisha siku ya ibada, lakini twajua ilitoka katika utamaduni. Hiyo ni New Baltimore Catechism.
this is the revised
Kwa hivyo haya ni nyaraka ya makanisa, inatokana na utamaduni. Na Biblia inasema Mathayo 15:3-6-9, akajibu akawaambia, kwa nini mwavunja amri za Mungu kwa tamaduni zenu?
and the Bible commandment of God by your tradition.
Mmeifanya amri ya Mungu kuwa bure kupitia tamaduni, lakini mwaniabudu bure mkifundisha maamri za wanadamu.
Doctrines, the commandments of Can you do it?
Je, unaweza kuifanya hivyo?
Yes or no?
Hawezi. Hawezi kubadilisha utamaduni kwa utii.
Tradition.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Uniabudu bure wakifundisha sheria za wanadamu.
Teachings are but rules
Naye akawaambia, mna njia bora ya kuzitupilia mbali sheria za Mungu kwa ajili ya tamaduni zenu. Marko 7:7-9.
7 and
Kwa hivyo Biblia inasema kitu fulani, Biblia inasema kitu kingine, na hapa sasa tuna msingi wa mgogoro. Na msingi huu wa mgogoro inaenda kuzuka kama uyoga na inawajia kila moja hivi karibuni.
very,
Ukuu wa kanisa hauwezi kupatikana katika maandiko kwa sababu kanisa iliibadilisha
scriptures, because
Sabato hadi Jumapili, sio kwa amri ya Kristo, lakini kwa amri yake mwenyewe. Hiyo ni kitabu hicho.
page 263.
Hiyo ni uchaguzi, tupende tusipende.
Matendo 20 nasema, kwa sababu najua nitakapoondoka mbwa mwitu wakali watakuja na kubadilisha mafundisho.
The doctrines.
Kwa hivyo unapoenda katika makanisa yenu na kuuliza kwa nini tunatunza Jumapili, basi kuna mambo mengi na vitu vingi, na watataja Biblia fulani pale, mafungu fulani ya Biblia, lakini waandishi hawa wamesema kwamba hamna thibitisho la Biblia kwa uhamisho huo.
And you ask them, we keep Sunday?
Na watakwambia kwamba kuna mafungu yanayosema kwamba waliabudu katika siku ya kwanza ya juma, kwa hivyo tunaabudu katika siku ya kwanza ya juma. Ama watakwambia kwamba Yesu aliondoa sabato na kuipigilia msalabani, na hivyo basi hatuitunzi sabato. Kwa hivyo mtu asikuhukumu wakiweza kutaja Wakolosai.
No one judge you as to a Sabbath day. All those things.
Na watasema kwa mfano, je, tujuaje sabato ni siku gani?
Or they will say to you, how do we know when the Sabbath is? You know, so many times, it really doesn't matter.
Na kuna muda mrefu ambao umefanyika, na hivyo basi yafaa kutunza siku yoyote.
Observe any day.
Je, Mungu alisema mtunze siku gani?
You must observe.
Siku ya Sabato. Fikiri kwamba una mpango na mtu, na mtu unayempenda na hujawahi muona kwa siku nyingi, na ukasema kwamba Jumatano asubuhi saa 7, saa 1 nichukue katika stesheni, na umwambie kwamba nitakuja Alhamisi.
Imagine you have a seen for a long time. Says, Wednesday and you think, that's all right, I love her, I'll go on Thursday.
Je, unadhani kwamba atafurahia?
Do you think she'll be happy?
Sidhani kwamba atafurahia.
I kind of doubt it. All right.
Kwa hivyo siku ya kwanza ya juma, hebu tuangalie mafungu haya yanayotumia kuthibitisha utii wa Jumapili.
Thank you. First day of the week. Used to substantiate Sunday observance. First text, 28 verse 8 texts.
28:1 Mathayo, kuna 8 mafungu 8 kuhusu siku ya kwanza ya juma. Ya kwanza inasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalene na yule Maria mwingine walienda kuitazama lile kaburi.
First day of the week. In the end of the Sabbath, began and the other the sepulchre, and that's it.
Mwisho. Je, kuna jambo kuhusu kubadilisha kwa Sabato hapa?
Is there anything about the change of the Sabbath? Yes or no?
Hamna.
It's a purely historic statement.
Biblia mpya ya New English nasema Sabato ilikuwa imekwisha pita na ilikuwa karibu kupambazuka siku ya Jumapili.
Daybreak on Sunday when Mary so and so and so and so.
Kwa hivyo ni neno tu la kweli na hakuna kitu pale ndani.
Statement with nothing in it. All right, we can discard
Luka 23:54 na 56 nasema hao wanawake walitunza Sabato, walikatayarisha manukato na marashi ya kuyapaka kwa mwili wa Yesu na wakapumzika siku ya Sabato sawasawa na sheria.
56 tells us they spices and ointment Sabbath day commandment.
Kwa hivyo hawakujua kuhusu badiliko.
So they knew nothing about a change.
Walipokuja katika siku ya kwanza ni kwa sababu hawakuja pale katika siku ya Sabato, kwa sababu walipumzika sawasawa na amri.
When the came on the first day, because they didn't go on the Sabbath day, because they rested according to the commandment.
Fungu la pili ni Marko 16:1-2.
All right, the second text we find in Mark chapter 1 and 2.
Baada ya Sabato, Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo alinunua manukato ili wakayapake mwili wa Yesu.
Mary, the mother of James and Salome, bought that they might and very early in the morning on the first day of the week, at the rising of the sun.
Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili, jua lilipoanza kuchomoza, walienda kaburini. Je, kuna badiliko hapa?
Change there?
Hamna. Ya tatu, Marko 16:9.
Not Right, third text, 1-9.
Yesu alipofufuka mapema Jumapili, alijionyesha kwanza kwa Maria Magdalene ambaye alimtoa pepo 7.
When Jesus was risen early on the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene, whom he had cast 7 devils.
Je, kuna badiliko ama ni neno ambalo la kihistoria?
Anything there about a change? Or is it just
Je, kuna mabadiliko?
statement of nothing there about a change?
Ya nne, katika siku ya kwanza ya juma asubuhi sana walikuja katika kaburi wakaleta manukano.
We can discard that one. They came to the sepulchre bringing spices, and that gospel, he repeats the story.
Luka inarudia mambo hayo. Je, kuna mabadiliko hapa? Hamna.
Anything about a change?
Kwa hivyo tuachane na hili.
So we can discard that one. We only got 4 left to deal with.
Ya tano, Yohana 21.
John the first day of the week,
Alfajiri na mapema Jumapili kukiwa bado giza, Maria Magdalene walikwenda kaburini, wakaliona jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi.
yet dark, taken away from the sepulchre.
Jambo lingine, kama kuna jambo lingine hapa? Hamna.
That leaves us with 3.
Yohana 20:19.
6 texts.
Ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba na milango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi.
The same day evening, the first day of the week, the doors were shut, the disciples were assembled. Fear of the Jews came Jesus and stood in the midst peace be unto you.
Basi Yesu akaja akasimama kati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wao wanaitumia wakisema kwamba ati wanafunzi walikuja pamoja, walikuwa na abudu.
Right off. How first day of the week, they were worshiping.
Haisemi hivyo, walikuwa wanasema kwamba walikuwa wamekuja pamoja kwa sababu walikuwa wameogopa Wayahudi.
It says so. It says they came together on the first day of the week for what? Fear of the Jews.
Unaona kwamba siku ya Sabato walikuwa salama kwa sababu hakuna Myahudi angefanya jambo, kwa sababu angefikiria kwamba inavunja Sabato.
The Jew would breaking the Sabbath.
Lakini baada ya Sabato walikuwa wanaogopa, hofu nyingi.
But when the Sabbath was over, they were in their boots.
Kwa hivyo haizungumzii kuhusu ibada.
Nothing about worship.
Mafungu mawili yamebakia na hizi ni ngumu sana.
Two texts. And these are
Matendo 20:7. Jumamosi jioni tulikutana ili kubega mkate.
and upon the first day of the week when the disciples
Kwa vile Paulo alikuwa amekusudia kuondoka kesho yake, aliwahutubia watu na kuendelea kuongea nao hadi usiku wa manane.
unto them and continued until midnight.
Biblia ya New English inasema kwamba Jumamosi usiku walikuja pamoja.
The Bible, Saturday night they came together.
Wanasema ni fungu ambayo inasema kwamba ati walikuja
Which says that they worship on the Sabbath day bread.
pamoja siku ya Jumapili.
Now let's analyze this text carefully.
Je, situjifunze fungu hili?
Katika siku ya kwanza ya juma walikuja kuvunja mkate.
To break bread. When does the first day start?
Je, siku inaanza lini? Baada ya Sabato. Ilikuwa ni wakati gani?
It was in
Ilikuwa ni jioni. Kwa hivyo walikuja pamoja wakati siku ilikuwa inaanza, na walikuja kula chakula cha jioni.
so together when the first day of the week came, and they came to break bread. That's one text we have to bread.
Na hivyo basi walikuja kula, lakini Paulo alihubiri kwa sababu alikuwa anataka kuondoka asubuhi. Kwa hivyo kungepambazuka ingekuwa ni siku gani?
The light should dawn
Ilikuwa ni Jumapili, na angesafiri kwa muda mrefu, na aliwazungumza nao hadi usiku wa manane.
first day, a long, long way. He talked till midnight.
Na Eutychus alikuwa ameketi pale katika dirisha, na Paulo alikuwa anaendelea tena na tena, kisha huyu bwana akaanguka chini.
And Paul fell out the window.
Unakumbuka kisa hicho?
Story?
Na Paulo alienda pale chini na akamwombea na akaamka.
Prayed over him, got up.
Na haikuwa ni mkutano wa Jumapili asubuhi, ilikuwa ni wa jioni, na haikuwa ya Sabato kwa sababu Sabato ni takatifu.
This was not a Sunday morning meeting. But it wasn't held on the Sabbath because the Sabbath was holy. They came together after Paul had a lot If Sunday was so holy, why was rush many, many kilometers so-called Holy Sunday?
Walikuja baada ya Sabato, na Paulo alikuwa na mengi ya kuambia. Na ikiwa basi Jumapili ni takatifu, kwa nini Paulo angeweza kusafiri kwa muda mrefu katika Jumapili hii?
No, no, no.
Kwa hivyo kuna jambo moja ambalo limebakia, kula chakula cha jioni.
So we only have the breaking of the bread.
Hebu tuhakikishe kwamba ilikuwa jioni.
Let's make sure that it was in the evening. We read further in 11, there were many lamps in the upper chamber where they were gathered together.
Soma 28 Matendo. Kulikuwepo na taa katika chumba cha juu walipokuwa wamekusanyika. Kwa hivyo ilikuwa ni giza.
So it was dark, right?
Kwa hivyo basi haiwezi kuwa Jumapili jioni, hiyo ingekuwa siku ya pili.
And it couldn't have been Sunday evening because that would have been the second day of the week, so it came
Kwa hivyo walikuja baada ya Sabato.
the Sabbath.
Na baada ya kula chakula cha jioni, alinena nao kwa muda mrefu hadi asubuhi, kisha akaondoka.
He therefore came up again and had broken bread eaten a long while, even to break of day, so he departed.
Kwa hivyo alibakia nao na kuzungumza nao hadi asubuhi na baadaye akaondoka.
So he stayed longer. And daylight,
Kwa hivyo ilikuwa siku takatifu kwake, angeweza kusafiri kwa muda mrefu na alikuwa na muda huo nao.
the holy day for Paul, he was going to go away the time he had. Now, Acts 46
Na sehemu nyingine hiyo kula chakula cha jioni, Matendo 2:46 inasema waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni, lakini wakati wa kumega mkate walikutana katika nyumba zao na wakashiriki chakula hicho kwa furaha.
says, Sunday, one accord in the temple, breaking bread in singleness of heart. So they didn't have a communion, they had together.
Kwa hivyo walishiriki na wakala pamoja. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
We have one
Kuna fungu moja imebakia, fungu moja.
text left. In fact, this previous one supports the sanctity of the Sabbath.
Kwa hivyo fungu hili lina unga mkono Sabato.
It was only after the together to discuss issues, and then 8 Corinthians 6
Ni kusema ni baada ya Sabato ndio walikutana kujadili mambo na baadaye akaondoka. Ya 8 nasema Wakorintho wa kwanza 6:1-2 kuhusu matoleo ya watakatifu.
for the saints. Ah, yes, they held church.
Kwa hivyo walikuwa wanakusanya vitu fulani.
As I have Galatia, even so
Niliwapa amri makanisa ya Galatia ninayowaambieni sasa, katika siku ya kwanza hebu kila mtu aweke kitu chake, atenge kitu chake.
let every one of you lay by him in store. By the way, the Weymouth translation
Katika toleo la Weymouth nasema aweke nyumbani, jinsi ambavyo Mungu amembariki na kwamba kusiwe na ukusanyaji nitakapokuja.
says lay home, that there be no gathering when I come.
Kwa hivyo wabishi husema kwamba walikusanya mambo hayo kanisani.
So critics will say, well, they held a collection during the service.
Hapana.
The text refers to putting aside money on the
Fungu inazungumzia kuweka pesa kando katika siku ya kwanza ya juma pale nyumbani. Hebu tufikirie.
Now let's think about that.
Katika siku za zamani, kama jinsi ilivyo katika siku za leo, watu wanaolipwa kwa juma, je, watu hulipwa siku gani?
Like all work that earn on a weekly basis, when is payday on a weekly basis?
Siku ya Ijumaa.
Friday.
Ijumaa unalipwa, kazi umemaliza, unalipwa.
Pay, over, you get your pay.
Unachukua pesa zako nyumbani.
You take it home.
Lakini kwa akili ya Mwebrania, Ijumaa ni siku ya matayarisho, Sabato inakaribia.
Friday is the for the Sabbath.
Paulo anasema weka pesa zenu kando lini?
Says, put your money aside on the first day of the week.
Siku ya kwanza ya juma. Kimantiki ni kwamba uje nyumbani, ufanye hesabu zako na uweke kando zaka yako.
To work your offering and tithes on whatever you want to put aside.
Paulo anasema hapana, usifanye siku ya Ijumaa.
Don't do it when you get your money.
Sabato inakuja, Sabato ni takatifu, ifanye katika siku ya kwanza ya juma baada ya Sabato.
Do it Sabbath. So when the Sabbath is Sunday, you go sit down, put aside your money.
Baada ya Sabato imekwisha, keti pale chini na uweke pesa zako ili usizitumie katika juma linalofuata hadi wakati itakapokusanywa.
Use it during the there until it.
Kwa hivyo, je, inaisaidia ibada ya Jumapili ama ibada ya Sabato hapa?
Does it or does it help?
Bila shaka ni ibada ya Jumamosi.
For Sabbath, Sabbath is so holy, do it on the first day.
Sabato ni takatifu na hivyo basi fanya kwa siku ya kwanza.
So none of those things. So did Jesus change the Sabbath? Luke And he came to Nazareth, where he was brought up, and as he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up the Sabbath.
Luka 4:16 nasema, basi Yesu alikwenda Nazarethi, mahala alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi na akasimama ili asome maandiko.
Yesu alisema kwamba hata nukta moja wala kitu kidogo hakitatolewa katika sheria.
Jesus said not one jot tittle will be removed from the law. Matthew 5:17. Jesus didn't change the Sabbath.
Yesu hakubadilisha Sabato.
For even hereunto we are called, Christ also suffered for us, leaving us an example that we should follow him, that we should walk even as he walked.
Haya ndiyo mlioitiwa, maana Kristo mwenyewe aliteseka kwa ajili yenu, akatuachia mfano ili tumfuata, ili tutembee jinsi alivyotembea.
1 John 2:6.
Yohana wa kwanza 2:6.
So Jesus kept the Sabbath. There's no evidence of a change of the Sabbath.
Kwa hivyo hapa hakuna thibitisho ya kubadilisha Sabato.
So, evidence.
Kwa hivyo kuna thibitisho, mimi ni Bwana sibadiliki.
Malachi 3:6, I am the Lord, I change not.
Yesu hakubadilika.
Jesus didn't change. Psalm 89:4, my not change, the thing which is gone out of my lips.
Zaburi 89:4, agano langu sitalivunja milele wala kulibadilisha kitu nitoka mdomoni.
God doesn't change.
Mungu abadiliki. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Today and forever.
Waebrania 13:8.
Hebrews 13:8.
Nani aliyebadilisha mambo haya?
Who changed
Kanisa Katoliki, sio Yesu Kristo.
the church? Not Jesus.
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Love me, keep my commandments. You love them?
mwapenda shika amri yangu zao.
You keep my commandments, you shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in his.
Mkizishika sheria zangu mtazidi katika penzi langu, kama jinsi nilivyotunza amri ya Baba na nikadumu katika pendo lake.
He said, I know him, and he that says I know him keeps not his commandments is a liar, and the truth is not in him.
Yeye anayesema kwamba anamjua na azishiki sheria zake ni mwongo na kweli haipo ndani yake.
That's strong words.
Maneno makubwa. Yohana wa kwanza 2:4.
1 John 4. That's it.
Hivyo ndivyo ilivyo.
You either obey God or you don't.
Na hili ndilo pendo la Mungu, kwamba twazishika amri zake na amri zake sio nzito.
This is the love of God, his commandments. And his commandments are not grievous.
Yohana wa kwanza 5:3.
1 John 5 verse 3.
Yeyote anayesema anaishi katika Mungu lazima aishi jinsi Kristo alivyoishi.
Whosoever says that he lives in God should live just as Christ did.
Alitunza Sabato.
Kept the Sabbath.
Kristo aliteseka kwa ajili yetu akitupa mfano kwamba mzifuate hatua zake.
Christ also suffered for us, leaving us an example. Love me, keep my commandments. That's the example.
Mkinipenda mzishike amri zake.
Well, the Christian world will say the cross changed the Sabbath.
Dunia ya Kikristo inasema kwamba msalaba ilibadilisha Sabato.
No, it didn't.
Hebu tutazame.
Let's have a look. That day was the preparation, that was Friday.
Ilikuwa siku ya matayarisho Ijumaa.
The word is used for that Friday, preparing for the Sabbath.
Matayarisho inatumika kuhusu Ijumaa, wakijitayarisha kwa ajili ya Sabato.
Luke 23:50.
Luka inasema hivyo. Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile kaburi, kumbuka hilo, na wakarudi wakatayarisha manukana marashi, wakapumzika siku ya Sabato.
Galilee, followed the sepulchre, you remember that story? Returned, spices, rested on the Sabbath. There's no change here whatsoever.
Hakuna badiliko, sawasawa na amri, na walikuta jiwe limeviringishwa kando katika siku ya kwanza.
According to the commandment, Luke found the rolled away on the first day. So, the 3 days of the
Kwa hivyo siku tatu ya kusulubishwa, siku ya matayarisho Ijumaa, una Sabato.
preparation, that was Friday, you have the Sabbath.
Yesu alipumzika katika kaburi, walipumzika katika siku hiyo, na wanafunzi na wanawake.
Jesus rested in the cave. They rested on that day, disciples and the women, and on the first day, it started up again.
Na katika siku ya kwanza mambo yalibadilika. Hakuna kitu kilibadilika, mambo yaliendelea.
So neither the
Aidha kifo cha Yesu au kufufuka kwake kulibadilisha.
resurrection changed. Can we really Sabbath day?
Je, twaweza kujua siku ya Sabato ni gani? Je, hii hapa?
Well, what about that one?
Hebu tutazama kuhusu unajimu.
Let's have a look at what astrology teaches us.
Unajimu unasemaje? Washington DC, tarehe hiyo 25.
Washington, D.C., your 25 February. We have occasion to investigate the results of the work of specialists in chronology, and we have never found one of them that slightest doubt about the continuity of the cycle since the beginning of the Christian era.
Tuliweza kutafiti kazi ya wajuzi kuhusu tarehe kwamba hamna dukuduku kabisa na mduara endelevu wa siku ya saba kuanzia zama za Kikristo.
Now that is U.S.
Hiyo ni idara ya majini ya Marekani.
Naval Observatory, Washington, D.C. Let's have a look at this.
Hebu tutazame hili. Watu wanasema kwamba labda tulipoteza Sabato, lakini Sabato ilianzishwa pale katika uumbaji.
Say we lost but the Sabbath was instituted there in If we lost it, then it was reestablished by manna.
Ikiwa tuliipoteza, ilirudishwa wakati wa mana, kwa sababu kila wiki Mungu aliunda miujiza.
Every the Lord made a special miracle. On that day, the manna lasted every other day it lasted one day.
Katika siku hiyo mana ilikuwa katika siku mbili, lakini katika siku zingine ilikuwa siku moja.
So the Sabbath, if it should have been lost, it was reinstated on the day.
Kwa hivyo ikiwa Sabato ilipotea, basi ilirejeshwa.
If it was lost later, it was reinstated on Mount Sinai.
Ikiwa ilipotea baadaye, ilirejeshwa katika mlima Sinai. Na baadaye tukija katika mwaka wa 46, hapa ndipo kalenda ya Julian ilipoanzishwa.
If we come to 46 BC, that's where the Justinian Julian calendar was instituted. So we have absolute continuity from then onwards.
Kwa hivyo tuna uendelevu kuanzia hapo, na msalaba iko pale katikati kwamba Yesu alitunza Sabato, wanafunzi walitunza Sabato, na inaingia katika kalenda ya Julian.
And the cross is the thread. Jesus kept the Sabbath, the disciples kept the Sabbath, and that formed in the Julian calendar. There's no loss over there.
Na 1582 kukawa na mbadiliko wa kalenda na tunaingia wakati wa Gregory.
Then in 1582, there's a change of the calendar, and we move to the Gregorian calendar. Oh, that's exciting.
Huwa naipenda kwa sababu hii kalenda ya Gregory inamtaja nani?
I like that. Gregorian calendar to Pope Gregory.
Inamtaja Papa Gregory, na Papa Gregory aliona ni vema kubadilisha nyakati.
And Pope Gregory saw fit change the times.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kulikuwa kuna kitu kinamsumbua, lakini hakuyamisha Sabato.
There was something bothering him. But by the way, he didn't move the Sabbath at all. We went October 1, 2, 3, 4, 15 October.
Tulianza Oktoba 1, 2, 3, 4, 5 hadi 15. Kwa hivyo aliruka siku hapa, lakini mduara wa wiki haikubadilika.
He jumped a couple of dates there, but the week was not affected at all.
Kwa hivyo Sabato ikabaki, haijawahi potea.
So the Sabbath has never been lost. By the way, why did the Pope want to move the calendar?
Kwa nini Papa alihamisha kalenda? Kwa Kwa siku fulani.
Those days.
Nini kilikuwa kinamsumbua? Kwa nini abadilishe nyakati? Nitakwambia kilichokuwa kinamsumbua. Kilichokuwa kinamsumbua ni kwamba Pasaka
The Christian
ya Kikristo haikuwa 100% sawasawa na sherehe ya kipagani ya Easter ambayo tunaita Easter siku hizi.
to this day.
Na alitaka kuhamisha kalenda siku hizi ili kwamba dunia iweze kutunza sherehe zote za kipagani badala ya kukubali ilivyo katika Biblia. Je, unajua kwamba kulikuwa na vita kwa sababu ya hayo? Waingereza walisema hapana na hatutakubali mambo haya. Kulikuwa na vita na walilazimishwa kwa sababu lazima mtunze sherehe za kipagani na hawataifuata Biblia. Hawa watu wana kiburi. Kwa hivyo hamna siku iliyopotea. Tarehe ilibadilika 4 hadi 15, lakini mduara wa wiki ilibakia. Je, Wayahudi wanatunza siku gani hapa? Jumamosi, sawasawa jinsi ilivyokuwa. Mathayo 24:20, ombeni kwamba kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au Sabato. Ni kusema kwamba Yesu alikuwa anasema kwamba mwaka wa 70 AD isiwe ni kwamba siku ya Sabato ndio siku ya kukimbia.
Sabbath day will not
Kwa hivyo aliona kwamba Sabato ingekuwepo wakati huo. Ya mwisho kabisa, hebu tingiza vichwa vyenu na muamke sasa. Amkeni. Wakolosai 2:16. Hiyo nayo inatumika kila wakati. Kwa hivyo basi, msikubali kupewa masharti ya mtu kuhusu vyakula vya kunywa au sherehe au sikukuu za mwezi mpya au siku za Sabato. Hiyo ni King James.
James Version.
Mtu asiwahukumu kuhusu siku za Sabato.
Sabbath days. Now,
Siku za Sabato
refers
inazungumzia sherehe za Sabato.
days.
Hizi siku inazungumzia siku saba, yani mduara wa siku saba.
Day to the seventh week or the Sabbath.
Kwa hivyo basi msikubali kupewa masharti ya mtu yeyote kuhusu vyakula au vinywaji au sherehe au siku za Sabato.
Sabbath That's the
Hiyo ni American Standard inasema hivyo.
Which of the Ten Commandments
Je, ni amri gani 10 ambayo inazungumzia kunywa, kula na mwezi mpya na mambo haya?
all of those?
Je, kunayo? Kwa hivyo ni sheria gani inayozungumzia kula, kunywa na mwezi mpya na mambo kama haya?
And things like that.
Zile za sherehe.
Blotting out the
Ikifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani.
it to the cross.
Mtu yeyote asiwahukumu basi. Kwa hivyo anasema kwamba Yesu alisulubisha msalabani Sabato. Yesu hakuisulubisha Sabato msalabani, alipigilia vitu mbili msalabani. Sheria nzima za sherehe, kwa sababu Yesu Kristo aliweza kutimiza sheria hiyo, na hukumu ya sheria aliweza kuipigilia msalabani, lakini sio sheria peke yake. Yajuaje hilo? Kwa sababu inasema kwamba maandishi haya yalikuwa kinyume yetu.
This handwriting against us,
Ni maandishi ya Musa tu, yani zile sheria za sherehe zilizoandikwa katika kitabu na kuwekwa kando ya sanduku kama ushuhuda dhidi yetu.
the writing against
Kwa hivyo zilikuwa kivuli cha mambo yajayo, lakini mwili ni wa Kristo.
these
Wakolosai 2:17.
2:17. So
Kwa hivyo tuyapitie haraka.
the weekly,
Sabato ya juma ilianzishwa pale Edeni,
right?
ndiyo, na ilikuwa inatuonyesha uumbaji, ilikuwepo kabla ya dhambi, inatuleta katika uumbaji.
Okay.
Heshimuni sabato zangu, kwa sababu kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi. Na inatukumbusha tunatoka wapi.
From the
Zile sabato za vivuli, yani zile sherehe za mikate, Pasaka na sherehe ya malimbuko, yani mazao ya kwanza, zile sabato spesheli zingekuwepo katika siku yoyote, lakini yalimlenga Kristo na huduma yake.
Passover, wave offering, they
Yalikuwa yanamlenga Kristo. Kwa hivyo sabato zile za sherehe zilikuwa na huduma zile za patakatifu na zilikuwa zinaashiria ukombozi. Kwa hivyo wakati ambapo Wakolosai inasema kwamba Sabato ilikuwa ni vivuli vya vitu vya kuja, je, ilikuwa inamlenga nani? Kristo. Yeye aliyekuwa Kristo. Kwa hivyo Kristo alipokufa alizitia msalabani sheria zile zote za sherehe. Kwa hivyo hamna haja kutunza Sabato spesheli na hakuna haja ya kufuata madhambiko ya Pasaka ambayo inazungumzia kula na kunywa na mambo mengi kuhusu Pasaka. Inazungumzia sherehe. Lakini Sabato inazungumzia uumbaji na amri 10. Kwa hivyo hiyo ndio mafungu ambayo anatumia dhidi ya Sabato. Wanafunzi, je, walibadilisha Sabato? Paulo alijiunga nao kama ilivyokuwa desturi yake, akajaliana nao Sabato tatu mfululizo akitumia maandiko matakatifu. Na inasema kila Sabato alifanya majadiliano katika sinagogi akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wagiriki. Na wale Wayahudi walipoondoka, wa mataifa wakawasema kwamba wahubiriwe katika Sabato inayofuata, na Sabato iliyofuata walikuja wengi katika mji huo na kusikia neno la Mungu. Matendo 13:42, 44. Kwa hivyo mitume na Paulo walihubiri katika siku ya Sabato, walitunza Sabato iwe kama walikuwa wanazungumzia Wayahudi au wa mataifa. Na hii ndio mambo, mwisho wa mambo. Hapa ndipo subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, yani amri zote 10, na kuwa na imani ya Yesu.
How many of them? Of Jesus, Revelation 12.
Ufunuo 14:12. Nitazitia sheria zangu akilini mwao na kuziandika rohoni mwao.
8:10. That's
Hiyo ndio Agano Jipya, ni kuchukua sheria ya Mungu na kuzitia katika mioyo na kuzitia katika akili na katika mikono, katika vipaji, kutenda vyema na kuwaza vyema na kumtii Mungu. Kanisa Katoliki inasema hapana, kwa ukuu wangu wa kiungu mtanitii na sio wao. Na Biblia inasema 24:14 Ufunuo, hiyo ni Agano Jipya, heri wazishikao amri zake ili waweze kupata kibali cha kula mti wa uzima.
of life.
Kwa hivyo hapa utii inakuwa kipimo
Test.
na kuingia ndani ya mji ule kupitia malango yake.
The city.
Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtiifu sawasawa na ahadi, twaitazamia mbingu mpya na nchi mpya ambapo mna haki.
And then we
Petro wa pili 3:13. Hakuna mtu sasa hivi aliye na alama ya mnyama. Hamna aliye na alama ya mnyama. Sheria hiyo itakapotekelezwa na inakuja, kwa sababu Papa ameweza kuagiza hilo, na usidhani kwamba nchi za Kiislamu na za Kiyahudi zitaweza
and they will keep it.
kutengwa, wataitunga, na ndipo hapo uamuzi utafanywa, na utachagua yule bwana mwingine ama utamchagua Bwana, mmoja kati yao.
Comes and you choose the Lord.
Biblia inasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakayozifanya zitakavyodumu mbele zangu milele, ndivyo jina lenu na wazao wenu watakavyodumu, kutoka mwezi mpya hata mwezi mpya mwingine, kutoka sabato hadi sabato nyingine, wanadamu wote watakuja na kusujudu mbele zangu, asema Bwana. Isaya 66:22-23. Hiyo ni dunia mpya. Je, watu watatunza sabato katika dunia mpya? Ndiyo.
Yes.
Je, kuhusu mwezi mpya ni maana yake nini? Kutoka mwezi mpya hadi mwezi mwingine, yaani kusema katika kila mwezi. Je, watu watatunza sherehe za mwezi? Kuna kitu ambacho kitafanyika kwa kila mwezi pale mbinguni, kwa sababu Biblia inasema kwamba mti wa uzima unatoa matunda yake mara ngapi? Mara moja kwa mwezi. Kwa hivyo nina ujumbe kwako.
For you. Oh yeah,
Biblia inasema kwamba inatoa matunda aina ngapi?
12 kinds of
12, na matawi yake ni kwa kuyaponya mataifa. Kwa hivyo hebu tufikirie hili kwamba mti wa uzima unatoa matunda yake mara moja kwa mwezi, na tutaenda pale na kuyala matunda yale mara moja kwa mwezi, na matawi yake tutatumia kutengeneza chai fulani nzuri tu kutoka katika mti wa uzima, na itakuwa ni sherehe kubwa.
this. And we will partake of the tree The leaves, delightful tea dance.
Na kutoka sabato moja hadi nyingine ndipo wenye uhai watakapokuja mbele ya Bwana, na wenye haki watarithi nchi milele na milele. Zaburi 37:29-29.
I have condemned no one tonight, no individual.
Sijamhukumu mtu hapa.
I have not said anyone is lost who is keeping Sunday out of faithfulness of their hearts at the moment.
Sijasema kuna mtu anayepotea ambaye anatunza Jumapili kutoka katika uaminifu wa mioyo yao.
Such thing.
Nimesema kwamba kuna mfumo katika ulimwengu huu ambao unasema kwamba inasimama juu ya Mungu na kwamba iko juu ya Mungu na kwamba ina mamlaka juu ya maisha yako na juu ya mamlaka ya Mungu, na kwamba hivi karibuni kipimo hiki kitakuja
Said there is a system on this earth that lays claim to the fact above God, higher than God, authority in your over and above the authority of And that very this testing will come to a point when this authority will be tested and your allegiance will be on the line.
wakati ambapo mamlaka haya yataweza kupimwa na utii wako utawekwa kwenye laini, na ndipo utakapoombwa kuchagua mmoja kati yao.
And you will be asked to choose the one, choose the other.
Ikiwa utamchagua yule mwingine, yule mnyama na alama yake, na ukimchagua yule mwingine utapata alama ya Mungu na utaweza kutiwa muhuri kwa Mungu.
If you choose the one, you choose and you mark. If you choose the other, then you will seal of God and you will be sealed.
Hivyo ndivyo ilivyo.
That's what it is.
Utii
Obedience does not lie in the day alone, because the Sabbath stands for how much of the law?
haipo tu katika siku, kwa sababu Sabato inasimamia nini?
All of it.
Inasimamia sheria yote, kwa sababu ukuu wa sheria ipo katika muhuri wake.
Because the authority of the law is based on the seal. The Sabbath is merely the authentication of the whole law.
Kwa hivyo Sabato ni hakikisho ya sheria nzima.
We must develop Christ-like We must allow the Lord to change us.
Lazima tuwe na tabia ya Kikristo na lazima tumkubali Bwana tubadilishe.
We must have a relationship with the Lord.
Lazima tuwe na uhusiano na Bwana kwa kutii amri zake.
By keeping the law, no one can be saved.
Hakuna mtu ataokolewa, lakini kwa kuwa na uhusiano na Bwana twaweza kuokolewa na tutaokolewa.
By having a relationship with we can and will be saved.
Lakini ikiwa tuna uhusiano mwema na Bwana, basi tutazitunza sheria zake.
If we have the right relationship with God, we will also keep His law.
Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
The bottom line.
Nadhani kwamba jambo hili sasa ni wazi.
Clear.
Kesho jioni tutazungumzia kuhusu mnyama wa Ufunuo 13, na hasa watu wa taifa hili lazima wawe hapa.
Tomorrow night, we're going to deal with the beast of Revelation 13. And particularly this nation
Inaenda kuwa ni jambo kubwa na usikose.
Don't miss.
Asante kwa kuja.